Mimi kwa jina langu naitwa Makali Toka. Ndio jina lingine ambalo Toka, maana mimi sitaki makali kwenye kichwa changu.
Ustazi, Ustazi Makali Toka.
Hapana. Hiki kipindi bado.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale kwa Islamu, wale kwa Islamu.
Kaifa haluka?
I love from I wa kibar.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, nite JFG nikiwa na Director Maston tukishirikiana kwa siku ya leo. Bwana, tumekutana na Ustazi Dingo, alikaa kimya sana, kumbe tayari yangu amesha silimu pasina kujua. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale kwa Islamu, wale kwa Islamu.
Kaifa haluka?
I love from I wa kibar.
Asante sana bwana, tumekutana na Ustazi Dingo, tunapiga naye story kuweza kujua mengi zaidi. Kumbe alikuwa ameshasilimu aje atangazia watu. Habari za siku?
Salama
Tuambie, tunaona siku hizi kanzu tu na mtobo.
kabisa kabisa. Mimi mtobo nimeusahau nyumbani kwangu. Nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa neema ya siku ya leo. Kwa kweli tuko tunataka tuweke mambo yote kwa wazi. Hapa nataka ni tuangalie hali ya Waislamu jinsi wanavyoonewa na Wakristo. Hapana. Hiki kipindi bado.
Utatuambiaje kuhusiana na dini yako kutoka kwa Ukristo mpaka kuja kwa Uislamu?
Kwa kweli nimeona Mungu ameweza kunigeuza nitoke kwenye Ukristo ila niingie katika dini ya Uislamu.
Hivi tuambie, Muislamu anatakiwa apige raka ngapi kwa siku?
Muislamu anatakiwa apige haraka Raka mara tatu kwa siku.
Raka? Mara tatu kwa siku? Sio mara tano?
Hapana.
Tuhesabu basi.
Mbo nikingali mgeni.
Asubuhi saa 6 kwa sababu tukienda Kiarabu wataelewa.
Sitaelewa. Si tunaanza asubuhi saa 6 na jioni kwa sababu mimi nikingali mgeni bado sijabobea.
Haya bana. Tunakusikiliza, tuambia nini? Lakini Muislamu unatembea na unavuta sigara siku hizi na bangi?
Muislamu ni mtu mwenye kuwa mtu wa hekima.
Lakini hapo umetoa kwenye nywele yako, unavuta sigara na bangi?
Labda haka nilikuwa nikijikuna nako kwenye sikio. Mimi siwezi vuta bangi wala bangi isaidie mtu chochote. Kuna mambo ambayo nataka uulize ila waelewe kwenye mtandao.
Nataka kwanza watu wanataka kwanza waulize ulisilimu lini na kipi wewe kikawishi mpaka ukaenda kusilimu?
Mimi nilisilimu ilikuwa Jumatano.
Siku ya ngapi mwa Kiswahili kufasaha?
Naona itaweza kuwa ni siku ya tatu.
Jumatano hiyo.
Kama sijadanganyika.
Sio Ijumaa?
Mimi niliingia kwenye Uislamu Jumatano.
Jumatano. Haya bana.
Sasa nikaona kwenye Ukristo kumesha nichosha. Kwa sababu ya nini? Watu wengi sana wanataka kuonea wa ndugu zetu Waislamu kama mimi gisi nilivyo. Walio wengi wanavaa kanzu, alafu Waislamu wameshanuka sana kwa sababu ya watu wengi kuvaa makanzu. Utamkuta mtu anavaa kanzu na nyinyi mnamuona uhakika huyu ni Muislamu wetu, Muislamu wetu. Kumbe kweli sio Muislamu. Muislamu hatakiwe kula nguruwe. Ni haramu, haramu, haramu.
Uko na haya?
Mimi niko na haya ambayo niko naongelea na niko na uhakika kabisa.
Inasemaje hiyo? Kidogo tupatie haya.
Haya yake inasema katika kipindi kimoja. Sasa wewe unapoanza kuniuliza hivi na mimi niko mgeni, itakuwa kama vile tunaanza sasa, tuanze mwanzo sana. Lakini mimi nataka niseme hivi. Sisi tuko hapa tunataka tutoe ile matusi ambayo watu wako niikalia kusopa madini ya watu. Hatuko hapa kwa kusopa dini za watu. Kama mtu ni Muislamu hakulaki nguruwe, hautakiwi kumlazimisha akule nguruwe gisi unavyotaka wewe, kwa sababu wewe ni Mkristo. Muislamu anakuja kwako akule ile nyama ya nguruwe, sio kweli, hujamtendea haki. Hata kitabu cha nani cha Warumi 14:1 inasema kula chochote unachotaka. Sasa Muislamu hatakiwi kula chochote anachokataziwa na dini yetu ya Uislamu. Kwa sababu haya matusi mimi nataka niseme ya kwamba Waislamu dunia mzima hawakulaki nguruwe, lakini kuna watu ambao wanavaa makanzu na kujiweka ni Waislamu, na ndio maana ndugu zetu Waislamu hawana amani sana. Kuna kanisa moja hapa duniani inaitwa Etawala, wao nao wanavaa makanzu na mitobo na wanapiga nyama ya nguruwe sana, kama vile hawana akili hao ndugu zetu. Na njoo hawa ndugu zetu gisi wanavyokula nguruwe mpaka matusi imeshavuka mpaka kwa ndugu zetu Waislamu. Sio kweli, nataka kusema dunia mzima itanyelewa hicho ninachoongelea, Marekani wapi na wapi. Waislamu hawakulaki nguruwe. Mimi nina uhakika Waislamu hawakulaki nguruwe. Ule ambaye anabobea kabisa Muislamu.
Takbir.
Niko naona hata pale Makere Waislamu wengi
Lakini hujaitikia hapo takbir. Natakiwa usikie Allahu Akbar, takbir.
wa kibabu.
Haya basi, endelea hapo hapo.
Wa kibabu. Tunaona hata kwenye vijiji vya kule kwetu Kongo Waislamu wengi wanajificha wanani, watu wengi wale samani sana wa ndugu zangu Waislamu wanajificha sificha, wanaenda kula nyama ya nguruwe kwenye mahoteli, na wandugu zetu Waislamu wanabeba ile misalaba sana kutukaniwa. Mimi sitaki ile matusi ya namna ile. Basi nimeshasema huku katika wandugu zangu Waislamu, na nyinyi wandugu zetu Waislamu, Wakristo hawana mabaya na nyinyi. Mimi niko pande wote, sijaenda sana kwa nyinyi Waislamu sana ama kwenda kwenye Wakristo sana. Nataka niweke vitu vyote katikati. Kama hata nchi na katikati yake.
Kama ya Tanzania katikati ni wapi?
Tanzania na katikati zake, Iringa, njoo kwanza mwanzo hapo.
Ni wapi?
Lakini tusiingililie huku sana, tuingililie tu kwa kusema mambo ya matusi imeshawekwa sana hapa duniani. Kuna matusi nyingine inafungisha watu. Matusi nyingine tu inafungisha watu. Kama ukinitukana mimi ni ukimwi na mimi sina ukimwi, kwa nini nikushtaki wewe? Mimi sina maelezo yote ya kukushtaki kwa sababu mimi niko sawa sawa. Na kama wewe uko na ile magonjwa basi, lakini hivi vitu vimeshawekwa hapa duniani, vimesha
Afu ukija kuitwa kafiri. Ukiitwa kafiri.
Mimi nikiitwa kafiri basi mimi naangaliana nayo, mimi naangalia Mola. Namwangalia Mola ndio mtu wa kunipa mawazo, kwa sababu Mungu hajakatalia kumpa mtu nani. Kila tendo unachotaka kufanya, ukienda vibaya Mungu anakukataza, ukienda hivi Mungu anakukataza. Kwa hiyo Mungu ndio mwongozi wetu. Tusiangalie na mambo ya matusi. Watu wengine wanafungwa kwa sababu mtu ananitukana mimi ni ukimwi, mtu anaenda kufungwa miaka 30 jela. Wakati ule mtu ametembea ameshakataziwa sana na familia, hata hivyo, hata hiki, hata kile, hata hiki, hataki. Sasa anaenda kupata magonjwa namna hii, kwa nini asiambiliwe? Na wengine watu wa namna hii wana mdomo sana. Lakini sijakataza mtu hawezi fungwa kwa sababu kumtukana mwenzako mambo ya namna hii. Matusi yote iko mbaya hapa chini ya jua, matusi yote ile iko mbaya hapa duniani. Unapomtukana mtu ni malaya, mama wa watu unamtukana ni malaya, haja kuchokoza, hujamfanya chochote. Unaenda kutukana mtu ni mfuta bangi, hata wewe hujamnunulia hiyo bangi. Sio vizuri kwenye matusi. Matusi yote nasema yani tuache kabisa, haina hata maana. Hakuna tusi ambayo iko na maana, hakuna. Basi kwa kutaka nimalize, nimeweza kusema wa ndugu zetu Waislamu, tena nimesema kaza wa kaza, Waislamu hawakulaki nguruwe kuanzia Tanzania hawakulaki nguruwe, lakini ni vile ambavyo vinavaa makanzu tu Viislamu viuni viuni, tuache hivyo.
Haya. Asante, asante. Tunataka tuulizie hapo.
Uliza baba.
Tuulizie hapo. Mpaka sasa hivi unaitwa ustazi nani au shehe nani?
Mimi bado sijawa ustazi na bado sijawa shehe.
Wewe ni mufti.
Mimi niko tu kawaida.
Wewe sio mufti?
Mufti bado mimi sijajua majina, labda paka wanipangie mashehe.
Jina lako unaitwa nani sasa?
Mimi kwa jina langu naitwa Makali Toka. Ndio jina lingine ambalo Toka, maana mimi sitaki makali kwenye kichwa changu.
Ustazi Makali Toka.
Makali toka, ila niingie kwenye mambo mengine ya sawa sawa. Makali inasaidia mtu nini?
Takbir. Unamalizia nikisema takbir unarejea Allahu Akbar, takbir.
Wa kibabu.
Takbir. Itikia zosha silimu takbir.
Sawa, mimi nikingali mgeni sana.
Ndio natakiwa uitikie Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Haya bana.
Haya bwana.
Tulikuwa na Ustazi Dingo, tumeshaongelea mengi sana.
Sawa.
Bana, asante kwa muda wako. Niite J4G nikiwa na Maston, tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.